Ba'd. Walillahi alhamdu, mbele yetu wapo waalimu zetu, watu wa kiilmu na Sheikh Shaaban, mwanachuoni mkubwa ambaye ni fahari yetu, lakini ala sabili imtithali al-amri nizungumze kidogo. Hivi sasa dunia inakabiliwa na matatizo makubwa ya maradhi haya ya coronavirus, maradhi ambayo imefanya mataifa makubwa yaende mbio na mataifa madogo pia yaende mbio, maradhi ambayo pia yamefanya kuwe na zuio kubwa la watu kuingia katika nchi mbalimbali kwa sababu ya hofu kubwa ya kuambukizwa maradhi hayo. Lakini sisi Waislamu kwa upande wetu tuna nafasi ya kumrejea sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutuelekeza kwamba katika wakati huu tufanyeje, kwa sababu tumeshaelezwa waman takum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usulu fi ajamiha tajimi. Na msemaji wa lillahi alhamdu amezungumza kwa ufundi mkubwa, mwandishi akasema waman takum bi rasulillahi nusratuhu, hakusema waman takun nusratuhu bi rasulillah, akijua kwamba hapo lazima afanye takdim ma huwa haquhu ta'khir liifadati takhsis, kwamba ingekuwa amesema waman takun nusratuhu bi rasulillah, ingekuwa kila mmoja ni nusra katika huu ulimwengu, lakini ambaye imekuwa kwa Mtume Muhammad peke yake ndio nusra yake. Intalqahu al-usulu fi ajamiha tajimi, ikiwa watamkuta simba ndani ya vichaka vyao, basi hao simba watajificha au watamkimbia mtu huyo. Simba tuliokuwa naye hivi sasa huku mjini hatuna simba. Kwa hiyo ina maana huu beti wa Busiri kwa mjini ukiutazama unaweza ukauona kama haufanyi kazi, lakini unafanya kazi. Simba tuliokuwa nao hivi sasa ni coronavirus, kwamba huyu coronavirus ili atuepuke, Imamu Busiri anasema tushikamane na Mtume Muhammad. Ulimwengu lazima umrejee Mtume Muhammad. Kwanza Mtume katoa sababu ya kuenea gonjwa kama hili, akasema madhahara fahishatu fi qaumin qattu hatta u'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafikum alladhina madaw, kwamba haukuenea fahisha katika ulimwengu. Na fahisha wamefasiri wanawazuoni kwamba fahisha ni mambo matatu: pombe, zina, liwa katika jamii ile, ila jamii hiyo ilielewa na ugonjwa mbaya kabisa, lakini na magonjwa ambayo hayajawahi kuwepo kwa mababu zenu ambao walikwisha, watu wa zamani ambao wamepita, kwamba magonjwa ambayo hakuwepo zamani yataibuka. Mfano wake ni hii coronavirus. Sisi Waislamu tukiulizwa sababu ni kwamba watu wamemkhalifu Mtume Muhammad. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale ambao wanaokwenda kinyume na maagizo ya Mtume Muhammad, watahadhari nini? Kupatwa na fitna kubwa.
Lakini au kaweka idhrab au ni idhrab, achilia mbali hiyo fitna kubwa, adhabu alim, na adhabu iliyokuwa kali sana itakuwa imewapata. Sasa tumalize. Mtume Muhammad katika jambo kama hili anatufundisha nini? Mtume anasema idha sami'tumul wabaata.